Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yeyo, mambo ni aje kama kawa, official memorize underscore 255 ndio jina langu, na leo tupo maeneo ya Youth Center ambapo kuna uzinduzi wa Drama Online TV na nimekutana miongoni mwa watu ambao wapo mahali hapa, bila kusahau hapa ni Marechal TV pia na Masters TV. Wewe make sure umesubscribe hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa zetu, kila kitu kitakacho happen mahali hapa. Oya bro, inakuwaje?
Shwari, uko poa?
Kama kawa harakati.
Ya, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu blaza.
By the way, umepoa.
Yaani mpoa.
Jina nani?
Naitwa Robot Obi.
Mr. Robot Obi.
Ya, Robot Obi.
Obi.
Ya.
Ndo jina lako kamili au ni majina ya kisaa?
Ni majina ya kistaa, ya kisanii.
Majina yako kamili.
Ya majina ya kisanii.
Majina yako kamili nayo yakoje?
Naitwa Jiveno, au sio mwanangu?
Juveno.
Ya, si unajua sometimes majina sio rasmi sio hadi uyataja, au sio mwanangu?
Alright. Okay.
Ya.
Kwa nini wasanii wengi huwa wamekuwa na style ya kubadilisha majina, huwa hawana mazoea ya kutumia yale majina yao kamili, yale majina ambayo wamezaliwa nayo?
So kiufupi kuna jina la kazi.
Okay.
Ya, kuna jina la kazi na kuna jina la Martha la nyumbani, au sio mwanangu?
Okay.
Ya.
Kwa hiyo hiyo nani sijui OG sijui Obi Obi ni jina la kutafutia ugali au sio?
Obi. Oh, ni jina ya jina la kundi, au sio mwanangu? Lazima unaweka kibaadhi, au sio?
Au sio? Nakubali sana. Twende upande wa pili. Oya, vipi?
Kama kawa.
Unyama?
Unyama mwingi.
Umepoa by the way.
Ah, mwanangu kama kawa, kama unavyoona.
Jina nani?
Eskidi.
Eskidi.
Yeah.
Hivi Eskidi, ukija kwenye tukio kama ya siku ya leo, huwa ni vitu gani ambavyo unavizingatia hadi uweze kutokelezea kwenye sherehe kama ya leo?
Ah, kwanza nazingatia muda, pili nazingatia kuheshimu watu ambao nimewakuta.
Okay.
Yeah.
Umeshawahi kushuhudia au umeshawahi kushiriki kwenye matukio mengi, tukio la leo umeweza kuona utofauti gani?
Ah, tukio la leo nimeweza kuona tofauti kubwa kwa sababu nimeona watu ambao nilikuwa siwatarajii kuwaona hapa. Kwa ni jambo la furaha sana kuwaona watu ambao nilikuwa sitarajii kuwaona hapa.
Okay.
Yeah.
Tukiachana na masuala ya kualikwa hapa, labda pengine tutamani kujua hapa umeweza kushiriki hapa we kama nani?
Ah, hapa nimeweza kushiriki kama mwanamuziki.
Okay.
Yeah.
Mwanamuziki kutoka wapi?
Kutoka Obi Music upande wa Burundian.
Kutoka Burundian Music.
Yeah, man.
Maana tumezoea hapa kwetu nyumbani masuala ya Burundian Music kushiriki kwenye tukio za huku imekuwa ni adimu sana. Kupata fursa hii hapa ilikuwaje?
Ah, unajua blaza, mwanzo ukiwa unaanza kufanya kazi huwezi ukategemea kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo vinaweza vikazaliwa, lakini sisi kutokana na kazi ambazo tumezifanya ndo tumejikuta kwamba tumealikwa kwenye sherehe hii hapa ya uzinduzi wa Drama TV.
Okay.
Yeah.
Upande wa huku imekuwa tukio la ngapi kuweza kualikwa nyinyi kama ninyi?
I think it is the first time kufika hapa.
The first.
Yeah.
Na umejisikiaje na mapokezi umeonaje?
Nimejisikia vizuri sana, nimejisikia nime proud sana kufika hapa kwa sababu ndo the first time kufika hapa, kwa nime proud sana, nimefurahi.
Okay.
Yeah.
Nimeona uko na mwenzako, labda ni kundi au kila mmoja anajitafuta ki upande wake?
Tupo kama kundi ni Obi Music.
Ndo Obi Music.
Yeah.
Obi Music. Safari yenu kwanza tutamani kujua safari yenu ya muziki ilianza vipi?
Unajua kuna mtu anazaliwa na vipaji, lakini unaweza ukazaliwa na vipaji lakini ukakosa mtu wa kukuzia vile vipaji ambavyo unavyo.
Okay. Alright.
Unajua mimi nimekutana na Robot, nikakutana na wenzangu ambao tunashiriki nao kwenye kundi la Obi Music, ndio tukaweza tukazalisha kundi la Obi Music.
Okay.
Yeah.
Obi Music mna udhamini ambao nawasimamia au ni nyinyi wenyewe mnafanya jitihada zozote ili muweze kuingia studio na mambo mengine?
Yeah, sisi naweza nikasema sisi kwa sisi ndo tunajikwamua, tunajisearch, tunafanya kazi ili mradi tuweze kufanya mambo mazuri. Bado hatujapata mdhamini. Yeah, bado tunajisimamia sisi kama sisi.
Okay. Alright. Acha tuelekee kwenye upande wa pili. Watu wa Burundian Music, watu wa Burundian side wameonekana kwamba muziki wao kuna namna fulani wanajitenga. Kwa nini ipo hivyo?
So hatujajitenga, kiufupi hatujajitenga, sema tu ndio vile hatujapata support kwa sababu na mradi tuweze kuinuana.
Okay.
Unajua kinachoonekesha mtu ni kazi.
Okay.
Ya, ndio kinaweka mtu online, kinamweka hadharani, ndio inayosababisha kwamba hadi mtu anaonekana vizuri, sio mwanangu?
Okay. Umesema kwamba support ndio inasababisha kila kitu kiweze kuonekana au muonekane kwamba mnafanya kazi. Tumeshuhudia wasanii wengi ukija hapa Tanzania hapa au hapa kambini Nyarugusu, wasanii wengi wanatoka upande wa huku Burundian, upande wa huku Congolese, na wasanii Burundian wapo na wenye vipaji. Kwa nini majina yao huwa hayaendi viral zaidi sana?
Kuna kitu kimoja kinakuwa kinatokea, Wakongo wengi wana support.
Okay.
Wakongo wengi wana support, ndio maana yake Warundi wengi baadhi hawana support. Na sio wenyewe kuinuka hivi ni kwa sababu tu tumekaa pamoja, unaona, tumeona kwamba tukikaa pamoja tunaweza tukafanya tukainuana. Hatujapata support sio wenyewe kufika hata hapa ni nguvu yetu, au sio mwanangu? Kwa ndio maana yake Wakongo wengi wana support, ndio maana yake wanainuka sana, unaona? Ya, ndio maana wanainuka sana. Si tunajipambania, so yeah.
Mnajipambania. Labda ni plani gani tutarajie, ni tofauti gani ambao mnakuja nao wasanii kama kutoka Burundian yani site, afu pia tumeona kuna namna fulani mmeanza kujikita kwenye upande wa huku wa Kongo. Tutarajie ni tofauti gani ambao mnakuja nao tofauti na mwingine ule ambao tulikuwa tumeweza kuzoea?
So kiufupi kipaji tunacho, japokuwa hatujapata support ya kipaji tunacho.
Okay.
Tumejitahidi ndio tupambane, kwa sababu unajua ukifanya vizuri lazima na wewe uende kupandi, yani kila muda huwezi ukapandisha kabla hujafanya vizuri.
Okay.
Kazi yetu ndio imeweza kututambulisha hadi tufike hapa. Au sio mwanangu? Kwa hiyo siwezi nikamwambia kwamba eti ni vitu kama fanya, yani lazima kuna kazi kwanza ambayo tumefanya, ma blessing ipo mtandaoni, ukiandika Obi Music Official unaweza ukatuona.
Yeah.
Ndio kuna kazi ambayo tumefanya ndio imesababisha hadi tufike hapa.
Alright.
Yeah. Kwa kifupi sana kwamba eti hivi kazi ndio inasababisha tufike hapa. Yeah.
Mpaka time hapa mna ngoma ngapi toka mwanze ninyi?
Tunazo kama 7 odi, yani kifupi tunazo kama 7 video 2 odo 5 hivi mtandaoni sasa hivi.
Mna muda gani kwenye game?
Hatuna siku nyingi, labda kama aidha kama mwaka. Unajua kuna mwanzo unaanza kama vile utani, kwa sababu unakuwa una support, labda kuna muda unafanya kazi unastopisha kutokana na uvivu na muda wa lunch na muda wa hela.
Okay.
Ya, na baadhi wengine kama jamaa mwanafunzi bado anasoma, kwa mimi mwenyewe bado nafanya kazi ya kushevu na kuaga najitahidi ama tunajitahidi na wengine ambao niko nao, tuna balance kwa muda, kwa sababu anaweza kwamba sina muda kipindi hichi, bado mambo ya mtaani, kwa hiyo lazima tunamuweti kwanza, kwa mambo ndo naenda kusogea, bado tuna labda tuna kama mwaka mmoja hivi.
Alright. Wamesema kwamba wewe bado una shevu na unajishughulisha na issue za saluni, mwenzako naye ni mwanafunzi.
Yeah.
Hiyo hivyo vyote mnawezaje kuvifanya kwa wakati mmoja kwenye music na wakati mnafanya zote shughuli?
So kifupi, mkiwa kundi, kuna mkutano, kuna mawaidha, mnachukua siku moja, labda mtu mwenzenu hayupo shule, mnakaa sehemu moja, mnajadili moja mbili tatu pale na kuaje, mnapeana mawaidha, labda tufanye kazi kutokana hivi na kazi tutafanya hii siku hii na hii na hii, ndio inawezekana. Yeah.
Idea ya kundi ya Obi Music ilikuwaje?
Idea ya Obi Music, naweza nikasema kwamba imetoka mbali. Sio nikasema imetoka mbali, sio mwanangu.
Okay.
Yeah, imetoka mbali. Ni idea kubwa sana, sio ilipotoka ni mbali sana kifupi.
Imetoka mbali kiaje?
Yeah.
Tutarajie ni tofauti gani ambao mnakuja nao na mwingine ambao tulikuwa tu, yani kwa tofauti na wale wasanii wengine ambao mmekutaniwa kwenye game?
Hawa wa Kibembe na sisi kuna tofauti mkubwa sana.
Yes.
Labda naweza nikasema kuna tofauti mkubwa sana kutokana nikisikia wimbo wanazoimba wao wenyewe na wimbo ambao sisi wenyewe tunaimba upo tofauti kivile, unaona?
Yes.
Ya, kwa sababu wao, kifupi tuweke hadharani, siwezi nikakuficha, wao wenyewe kuimba wimbo wanapiga kibembe kizima, au sio mwanangu?
Okay.
Hata kama ukiuliza mwenzangu anajua eti sio brother, yeye anapiga kibembe kizima kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Okay.
Ila tukiangalia katika kwenye vitabu kuna nyimbo international, kuna lugha international. Ya, kwa lazima na sisi tunafuatilia vile na mradi uweze kutrend.
Aha.
Ya,
Nyie tutarajie mnakuja na mziki wa aina gani?
si Bongo Flava, tunaweza kusema Bongo Flava kwa sababu tupo Tanzania, huwezi kusema Burundi Flava, sio mwanangu? Tunasema Bongo Flava kwa sababu
Mpo Tanzania.
tupo Tanzania kwa sasa hivi, ya tunamilikiwa na Tanzania, hatuwezi kusema eti Burundi Flava au Rwanda Flava au wapi na wapi. Hamna, Bongo Flava sasa hivi.
Okay. Ni msanii gani wa hapa kwetu nyumbani mnatamani labda mnasema kwamba huyu hapa tukiweza kushirikiana naye kuna namna fulani anaweza katufikisha mahali?
So kiufupi siwezi nikakwambia kwa pamoja. Jamaa natamani wa kwake, mimi natamani kwa sababu akili zipo tofauti, sio mwanangu? Kwa kibyangu labda ongeza kwa wewe peke yako. Kwenye upande wangu mimi nakubali Foro.
Unakubali for.
Ya Foro namkubali sana. Yeye anajua mziki.
Okay.
Unajua kuna mambo tofauti. Ukiangalia poa Monde anajua kuimba na Monde ametrendi.
Okay.
Ila japokuwa ametrendi sana hawezi kumzidi Alikiba kwenye mambo ya kuimba.
Okay.
Ya so kwa Foro naweza nikamuweka pamoja na Na Alikiba kwenye mambo ya kuimba.
Au sio bana?
Yeah.
Tukienda upande wa pili, ni msanii gani ambaye unamwangalia kama role model wako?
Role model, nikisema role model kuna msanii from Rwanda anaitwa Element Ele, lakini hapa Tanzania kwa mazingira ambayo tuliopo hapa mimi namkubali Obio.
Obio.
Yeah, Obio Chris.
Maziki.
Yeah, Obio, yeah.
Maobio labda tu. Kuna maobio wengi, kuna Obio ambaye aliyopo hapa kwetu kambini na kuna Obio pia ambaye yupo nchini Nigeria. Labda ni Obio yupi?
Ni Obio wa humu humu Tanzania hapa kambini kwetu.
Nani? David Kizo.
Yeah.
Mmeshawahi kukutana naye?
Nahisi nimekutana naye kwa sababu kuna studio nimewahi kukutana naye kwa Lexi Sound nimekutana naye na kipindi hicho alikuwa na rekodi. Kwa mimi sikujitambulisha kwa sababu najua mtu akiwa anafanya mambo yake haitakiwi umuingilie kwa muda ule. Kwa mimi nimekutana naye studio.
Okay.
Yeah, na hivi kwenye sherehe nahisi pia nimekutana naye. Yeah.
Hivi kitokea labda upate nafasi ya kuongea naye, ni neno gani ambalo la kwanza unaweza ukamwambia Obio?
Neno ambalo naweza nikamwambia aendelee kwa sababu talent anayo na aendelee, lazima atakuwa maarufu kuzidi hawa ambao wametrend kwa sasa hivi.
Alright.
Yeah.
Labda kwa siku ya leo tutarajie performance kwenye huu uzinduzi wa Drama Online TV kupitia ninyi.
Of course. Mtarajie.
Mmejiandaje?
Tupo sawa. Kwa sababu mtu kama amepewa mwaliko lazima afanye mambo mazuri, lazima ajiandae vizuri, lazima afanye vizuri kwa sababu sehemu ambao amealikwa ni sehemu kubwa, ni sehemu ambao kutakutania na watu wengi, kwa nahisi mambo mengine yatafuata baadaye na tutarajia kwamba tutafanya mambo makubwa.
Au sio bwana? Una lipi la kuambia wapenzi watazamaji wa Marechal TV pia na Mastaz TV na wale ambao wanatamani kufuatilia mziki wa Burundian Side?
Tunasema kwamba waendelee kutufuatilia na wasichoke kwa sababu kwa upande wetu kama Obi Music from Warundi hatujapata support kubwa, lakini tuseme kwamba tunawapenda na tunaahidi kwamba tutazidi kuwafanyia kazi, kazi baada ya kazi.
Nakubali sana.
Yeah.
Twende upande wa pili, wewe vipi, una lipi la kuambia wapenzi watazamaji wa Marechal TV pia na Mastaz TV na watu ambao wanafuatilia mziki kutoka Burundian Side?
Naweza nikwambia labda tunaomba support kupitia kwao.
Okay.
Tunaomba support kupitia kwao waweze kushare na kulike, tuweze kusapotiana hao, au sio mwanangu? Yeah.
Nakubali sana.
Yeah, unyama sana.
Wakiwatafuta na wapata kwa OB Music.
Obi Music Official, yeah.
Au sio? Official OB Music.
Yeah. Unaandika Obi Music Official.
Alright.
Yeah.
Nakubali sana. Eh bana, asante kwamba ulikuwa nami kuanzia time ile pale mpaka time hapa minute official memorize _255, bila kusahau hapa.